Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo. It's all about talk with Man Collo Show. Na kama kawa mimi ningependa kuambia, huwa naambia mafans wangu shukran manzee kwa kazi safi mnafanya pale kwa kuwatch video zangu pale. Tuko 8K manzee, tunaingia 9. Manzee, our next target ni kuingia 9K subscribers manzee pale. Tuzidi kubonya, tuzidi kusubscribe, tuzidi kushare manzee ndio tufike. Tulianza na 1 na tulianza pamoja na our next target manzee tufike 10, tuingie 20, tuingie, yani tusonge tukiendaga. So leo niko huku side za kwa ndege na niko kwa hapa tata huku ni kuzuri bwana. Ni kuzuri. Yani this place is the deal place manzee. Kama wewe ni dem unataka kuja utengenezwe kichwa yako itengenezwe urembo ikue cosmetic iko hapa, naona makucha zitengenezwe, eh? Ni hapa, this is the deal place. Hata mimi tu nataka kuniona, nataka kutoka tu hapa niingie hapa kwa kinyozi tuanze kunyoa. Waninyoe hii kichwa, hii kichwa bado ni mingi, naona nikaa ni mingi, so they're going to do that. And hii place iko kwa ndege, iko kwa ndege. Na maybe unaweza nikumbusha jina kidogo, unasema inaitwa Princess Beauty Palace. Inakaa palace. Now, nani anaweza nini ananiambia kama hii si palace? Hii ni palace manze. You can just see. Utakuwa ukikama hapa utakuwa comfortable. Services are just good. Eh? I don't know. Yaani sijui niseme nini. This is the best place manze unaweza kama ufanye nini yako. So leo tumealikwa na hapa hii Princess Palace manze tufanye interview yetu. Nilikuwa na interview yangu na client. So Princess Palace wanialika nikuje at least tufanye ka interview hapa. So we have niko na gospel artist today. Maybe tunaweza kujua msanii unayemjua. Umekuwa mkiona pale YouTube mazee akitoa vitu safi sana. So today tuko na yeye, atatuambia ni jina yake. Ako very busy kidogo but tutaongea tu pole pole akitengenezwa nywele, sio nywele, makucha. Akitengenezwa makucha kidogo and then we'll see. Habari yako?
Poa sana.
Oh. Siku mingi sana umesema umeitafuta sana.
Sana.
Eh? But ndio mimi tusiseme ulitafuta.
Sana. Patikani.
Ni sawa, ni life na huwa inakuwa hivyo.
Yeah.
Maybe unaweza ambia mafans before tuendelee sana. Unaitwa nani? Kwa majina, what do you do?
Mi naitwa
Ndio watu wakujue maybe.
Okay, mi naitwa Betty Nyamai. Na naimba gospel. Ndio nimeanza.
Wewe ni upcoming artist gospel.
Yeah. Yeah.
Ni wimbo gani umetoa pale maybe watu people can relate to with?
Inaitwa Hakuna Mungu Mwingine, iko YouTube. Ukienda usearch Betty Nyamai. Yeah.
Na maybe naweza waekee tu hiyo clip kidogo msikie vile kanacheza smart sana. Betty Nyamai, what inspired you? Maybe uanze kukuwa artist. Maybe hii kitu ilikuwa kwa damu ama ni unajua watu wengine wanasema oh, mimi niliamka tu nikaanza kuimba, niliota kwa ndoto Mungu akaniambia anza kuimba hii yako. Maybe is it an inspiration? How did you get ulikuwa inspired how?
Okay. According to me, hata sikuwa najua kwanza kama naweza imba. Nilikuwa najua mimi na act. Nilikuwa I'm a very good actor by the way. So mi sikuwa najua kama naweza imba but 20 okay, nikiwa shule nilikuwa naimba naona watu wanafurahia. Ile tu una lead kwa parade unaona, but mi sikuwa najua. Mi nilikuwa kwa group ingine ya acting, dancing na singing. Kwa group ingine hapo hivyo. But sikuwa najua kama naweza imba, but later ndio nikaanza kuona naandika ngoma zinakaa mnajiandikia. Naweza kaa tu hivi nasikia tu ngoma inakaa naandika, ama maybe nimelala nasikia wimbo imekuja, but mostly yangu inakujanga tu, si sana kama nimelala, but yu kuja tu, yani ngoma zangu zu come tu. Yeah.
So ni ngoma ngapi maybe umeshafanya maybe zime, cause nimeona hiyo Hakuna Mungu Mwingine manze, that's what inspired you? Because nimeona hiyo wimbo yenyewe ilikuwa na feelings, maybe kuna kitu ilikuinspire, maybe you write that song ndio itoe, because ilikuwa na so many, is that song iko educational sana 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 sana.
Okay.
So what did you nini ilikuja mbele yako?
So what happened is ilikuwa 2020.
Yeah.
Nilikuwa tu kuna issue fulani nilikuwa napitia, but hiyo siku ndio niende ni record hiyo song. Si song yenye nilikuwa naenda kurecord.
Yeah.
Nimekuwa nikitaka kwenda studio but siendi. Nataka kwenda, actually niko na ngoma mob zenye nimeandika. Naandika naandika but siendi kurecord. So that particular day nikasema nitaenda studio. Leo, in fact hiyo asubuhi niliamka tu nikasema nitaenda studio. Na sikuwa naenda kuimba hii wimbo. But ile time umeshaoga una dress, hiyo song ikanikujianga tu. So vile niliendanga studio nikaambianga producer wangu anaitwa Gidi Vibes, Stubborn, yeah, Stubborn Studios.
Giddy Vibes. Stubborn Studio.
Yeah. Tukaenda tukasikiza, nikamwambia niko na hii na niko na hii. Hii imekuja leo asubuhi nikidress nikam. Akaniambia then it's a good song, tunaweza toa hii kwanza. Yeah.
So guys, na maybe mnashangaa tumejuana na Betty Nyamai aje. Betty Nyamai amekuwa my fan, amekuwa akifollow story yangu pale wakati nilikuwa nimeanza pale Director J, pale kwa Director J, story yangu hiyo mambo ya Mama Michelle pia amekuwa akinifollow akinipea advices. So imekuwa ni hivyo, tumekuwa hadi amefika mahali amesema alienda kutoa video of which alikuwa ameni-invite, but shughuli za hapa na pale I couldn't go nikuwe part of the song. But leo tumepata that this your chance at least tuongelelee hii kitu because these are the challenges. Kuna challenges najua ziko kama upcoming artists, ndio?
Mob. Yeah, sana.
So maybe unaweza tuambia wewe, according to you, wewe umetest kitu na kuna pale ka musician, a musician mwenye kuna talent but ajua aanzie wapi. Ajua anaanzia wapi. So maybe the advice, a small advice maybe unaweza wapea maybe.
Mi kitu yenye naweza ambia msee, it's don't give up, don't lose hope, always trust the process. Kwa sababu yenyewe music si kitu rahisi. Okay, unaweza ona ni kama ni rahisi watu wakiimba, but si rahisi. Kwanza kitu yenye najua inaletanga shida sana ni finances.
Finances.
Yeah. Kushoot video si rahisi, but sasa ukijituma na utrust na uamini Mungu, kila kitu itakuwa tu poa, unajua? Na kila kitu iko na wakati wake, unajua? And God's time is always the best.
God's time is always the best.
Yeah.
Now, maybe capital. Unajua kuna kitu yenye sijaelewa kama mimi sijaelewa. Maybe naweza uliza swali isaidie pia wale upcoming artist. Nataka kuanza video. Ama maybe umetoa wimbo, nataka kutoa hadi na video mara moja. Studios huwa maybe kuna ile down payment ndio kuja umalizie, ama how do they do about it?
Oh yeah.
Because naonanga ni kama na maybe if kama unaweza tupea tu ka that estimation ya pesa, maybe the cheapest maybe for you to make a song pale urushe pale YouTube ndio kuwe na yani ile the cheapest amount unaweza kuwa nayo ndio urushe pale kwa studio wa kutengenezea hadi video and then uende urushe YouTube.
The best. Yeah.
Maybe unaweza tupea hiyo nini, maybe ka estimation kidogo na
Okay.
because
Audio, okay. Kwa studio obvious kuna ile down payment. Maybe kama unataka kufanya audio, kuna ile down payment unalipa and then wakishamaliza song ndio wakutumie, you pay the rest, unaona? And then pia kwa video unalipa maybe unalipa ile amount, maybe the half of it unalipa, and then ile time unaenda kuchukua, ama maybe ile time wanakutumia video yako you clear the balance, unajua? And then kitu ingine pia kuna studio zenye ina depend na wewe vile unataka. Studio kuna zenye siku hizi pia ni cheap, unaona? But me I always say cheap is expensive. Utaenda ulipe msee do kidogo, maybe akuitishe pesa kidogo like 5000 ati ni audio, na alafu arudi I end up kukufanyia kitu si poa, uanze kuregret, unaona?
Kitu haya make sense.
So it's better we usave hata kama utatoa video moja na inakuwa poa, unaona? Mi nasema cheap is expensive.
So hiyo ni poa, maybe wamejua na wamesikia, na ningetamani sana na hata wao wanaweza tamani sana kama if possible unaweza tuimbia maybe ka chorus kidogo tu ya kazi yako, na maybe tunaweza furahia pamoja hiyo Hakuna Mungu Mwingine, because I watch, if you haven't watched that video ya Hakuna Mwingine, that song, I mean that song, please go to Betty, ni Betty Nyamai, and then tutapin pale link hapo chini, and then you'll unaweza enda usikie that the work, eh?
Betty Nyamai, tutalink link, tutaweka link chini.
We spread the gospel together, manze. That song is just out of this world. Yani the lyrics, how the things are flowing, I don't know. Acha nisiongelee mingi because I was there when I was listening that voice, and then I was okay. Kuna matalanta huku nje, and then we only concentrate in this already wenye washaomoka. But manze, mi ningependa kusema if you have that talent ya kusing, just sing. I want to say just do what you can do, si ndio? If kama kuna hiyo talent ya kuimba, irrespective of what, kama unapata pesa kidogo, piga nayo shughuli. Haikuangi nini nini ati nini, wewe fanya nayo shughuli. So maybe tupe lyrics, nisiongee sana, maybe utupe kalini kidogo ndio tusikie kidogo kama, yeah.
Okay, sasa nitaimba tu chorus. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine, umetukuka tena sana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine, umetukuka tena sana. Yeah, that's just a bit of the chorus.
Yeah, hiyo ingine mtaona tu pale kwa nini, si ndio? So director wangu anasema hii uliletewa, unafaa ukunywe. Yeah. Yeah, imagine now in this place wanapeana kuna sijui ni wine ama nini, but unatreatiwa vizuri.
Soda.
Makucha inatengenezwa pale, ni kukunywa kidogo na kunywa ka kitu. Furaha iliyoje ukikuja hapa Princess Beauty. Ni Princess, hiyo jina inanisumbua kidogo. Princess Beauty Salon and kinyozi. And cosmetic. Beauty Salon, Beauty, Princess Beauty Salon, kinyozi, cosmetic iko hapa ndani. So make an effort manze, if kama you are living around hapa and you are my fan, you are living around manze hapa, na hata beyond. Unaweza toka hata tao ukuje manze. Hapa ni straightforward. Ukishafika tao Doni, unateremka pale, unaingia hapo Fedha stage, unaingia, unachukua gari pale 30 bob, only 30 bob. Na uko hapa kwa ndege. And then iko direct, ushafika tu kwa ndege stage, uko hapa ndani. Unatafuta salon, unatafuta ni hapa, just come here ni ufurahie, ufurahie. Hata mimi naona sijanyolewa, mimi ni kijana, but I'm enjoying this place. I'm enjoying this place. So Betty, maybe your inspiration, because ushafanya hii nini ya kwanza imetoka poa and it's just good out of this world. Now maybe uko na plans maybe ya kuandika more songs and more songs na more songs tupate pale kwa wall chat yako maybe.
We, niko na ngoma mob. By the way, niko na song mob mob mob. Nimeandika. Sasa nangoja tu niende, nangoja tumalize story na election, alafu ndio niende niachilie ingine. So you guys keep supporting me and keep subscribing to my YouTube channel. Nitawa appreciate sana.
Wakupate wapi? YouTube channel yako nakupata wapi?
YouTube channel yangu unaenda tu na search Betty Nyamai. Yeah.
Betty Nyamai, hivyo tu.
Betty Nyamai. Hivyo tu.
Na umepata na unapata wimbo na yeah. So I want to say
Sababu ukisearch Betty ziko, kuna Betty Bayo, kuna Betty Kyallo, kuna ziko tu hapo mingi mingi, search Betty Nyamai.
Unaweza tupeka hint ya the next track you'll be dropping soon maybe?
Hiyo ni secret yangu.
Oh, ni secret. Tufai tujue.
Sasa juu naweza kuambia hii, but they have so many songs. Nazijua mpaka nazijua tu naziimba. Niko nazo mingi. Me what I do, no recording sana kwa hii simu yangu. Niko nazo. But sasa naweza kuambia niyo maybe nita release, nipate ingine imekuja, nasikia nafaa kwenda kuachilia, unacheki?
Ni kweli.
So but expect more of yeah, na mni support manze.
Ni kweli. So hata mimi nitayarishe ni usiku ubaya tuwekengi cosmetic. We don't put these things. Mi nataka tu nimalize sasa hii kitu, niingie hapo ninyolewe at least hata mi nipate ka wine kidogo, eh? So if you are looking a place mazee, ningependa kurudia tena, if you are looking a place, the best place mazee. If kama unatoka mbali, kama unajua Donholm, fika Donholm, chukua gari ikupeleke pale inaitwaje? Fedha. Fedha stage. Chukua gari tena 30 bob, only 30 bob. Yani 13. Eh? 13.
13, 56, 56 tu itakushinda. Chukua 56 zako, chukua gari pale ufike kwa ndege and then utafika hapa in this place manze. This is a suburb. This is a, yani I don't know. Yani environment tu inakupea ile mandhari, ya mandhari ni nzuri sana. I can't explain how this place is good. How this place is cool. So I wanna say before kidogo nilikuwa nafanya kinini kidogo, so turudi. Maybe you can inspire. How can you inspire upcoming artist wenye maybe mtu ako na talent na ako stranded pale na hiyo talent yako, ako na mawimbo ameziandika na amewekea chini ya kitanda, eh? Unaweza inspire watu kama hao aje?
Mimi as I said earlier, ni kujituma Collo, unacheki? Na usingoje msee akuje akusaidie. Utangoja, utangoja mpaka ushangae.
Utangoja sana.
Ni kujituma kwa sababu ukianza kusema mtu atakusaidia, manzi hakuna wasee wanasaidiana huku nje. Ni kujituma tu, wewe usi expect mtu akuje akusaidie, na pia usilalie talent yangu. Unajua mimi nilikuwa naishi kusemanga, "Ah, nitaenda tu studio, nitaenda studio, nitaenda studio," but I think time yangu bado iko imefika, ndio maana sikuwa naenda bado kurekodi, unaona? But when time came, nilichapa hiyo job, unaona? Yeah, saa mi najua tu ni kujituma na kuwork hard.
So
Nothing comes that easy. Yeah.
Nothing comes na silver platter. So umesikia, please, kwa wale mafans wangu na una feel wewe pia unakuanga na kipaji ya kuimba, umelalia hiyo ndoto yako, umeiwekea kwa pillow, ukafunga, ukasema mimi pesa sina. You don't need to start with a big ulianza na pesa kubwa maybe ndio nini, si ulikuwa na maybe tu kwa savings zako kidogo kidogo, down payment, you are ready to go and here you are now.
Mi video yangu, audio yangu, taambia tu nilifanya na 10K video. Na not video, audio.
Audio.
Audio nilifanya na 10,000. Na pia video ukiwa na kama 40 50 hapo, utakuwa na video poa. That mi hiyo tu ndio according to me vile mimi nilifanya. But mi nimewambia tu cheap is expensive. Mimi sitasema ati huku kuna studio zenye wanalipisha cheap. So unaona? But mimi fear yangu ni ilikuwa ni niende nilipe pesa cheap alafu nirudi nipate hata video yenyewe si poa. Nyi endeni tu muwatch video yangu. Collo, si uliona video the way it is. Waende tu wa watch waone hiyo video vile iko. Yeah.
Okay, I wanna say wow, mi nimependa tu kusema tu ni hivyo, if you have talent, usilalie talent. Usilalie talent. Do whatever you can do, usonge mbele. Kila mtu ako na talent yake. Kuna wengine walipewa talent ya kukula, wengine walipewa talent ya kukimbia, wengine walipewa talent ya kusuka, msusi, kinyozi. Na kuna wengine wanaitana pia hiyo ni talent tu. So anything you do, unafanya tu na nini to your best. Yeah, kama ni kula, kula zaidi, kula. So I wanna say it has been Talk with Man Collo Show. We are today ilikuwa to talk interview. Tuko wapi? Tuko kwa ndege. Eh? Princess Salon and Cosmetic and Kinyozi. Mazee nimesemaje? Kama unatoka mbali, unatoka na size za Mombasa Road, chukua tu gari pale Raunda, fika Fedha Stage, chukua gari tena Fedha Stage, kumi ngapi? Tatu. Chukua gari ukuja hapa kwa ndege mazee, utapata hapa Princess Salon Cosmetic and Kinyozi. Na ufurahie, ufurahie vile nimefurahia mazee. So I wanna say it has been a good interview maybe na nani na
Na Betty.
Yeah. So when I say mazee tunazidi, if you feel maybe uko na talent, you tutafika. Sisi tutafika. Talk with Man Collo Show tutubaguangi, sisi tutafika kwa ground. Ukitaka tukufanyie advert, tutakam. Ukitaka tukufanyie interview over something, tutakuja. We also do sanitize, we do everything. We do talk, we do everything. Our main aim, one mission ni fanya moja. We wanna inspire. You wanna inspire young talents manze. Job, ukiongoja utafute job manze, hakuna job. Ni wewe come up with your own Job and ujiemploy manze. Hakuna job huku nje ati mtu atakwambia oh, nini nini. Anza na wewe ndio job ikupate. Anza na hiyo kitu unaweza fanya, itakuja. God will bless the hands, the works of your hands. So I wanna say tuzidi kusubscribe, tuzidi kushare, tuzidi kulike manze, na itakuwa tu poa. I wanna say let's keep subscribing, let's keep sharing, itakuwa tu poa. I wanna say thank you for now and see you next time.
Hi guys, what she has said is very true. I want to welcome you to my salon stroke barber shop stroke cosmetic stroke boutique stroke kinyozi, where we deal with many services about beauty. You can come here, you find a dress that you like, a shoe that you like. And my shop is located in Feather Estate, Tasia Kwandege, next to Mimosa Court. Welcome.